Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Vladimir Putin amesema Ukraine itahitaji kuondoa kikamilifu wanajeshi wake katika maeneo ambayo Urusi inadai kuwa imeyatwaa kabla ya kuanza kwa usitishaji mapigano, pendekezo ambalo Ukraine ililitaja mara moja kama hatua inayokera fikra za kawaida. Rais wake Volodymyr Zelensky amesema kwa muda mrefu Ukraine haitafanya mazungumzo na Moscow hadi pale majeshi ya Urusi yatakapoondoka katika maeneo yote ya Ukraine ikiwemo Crimea. Rais wa Urusi pia alisema Ukraine italazimika kukata tamaa kujiunga na NATO kabla ya mazungumzo ya amani kuanza. Kauli ya Bwana Putin inayoweka masharti yake ya kusitisha mapigano inakuja wakati viongozi kutoka mataifa 90 wakijiandaa kukutana nchini Uswisi siku ya Jumamosi kujadili njia za kuelekea amani nchini Ukraine, mkutano ambao Urusi haijaalikwa. Akizungumza kwenye mkutano wa mabalozi wa Urusi mjini Moscow siku ya Ijumaa, Bwana Putin alitoa wito kwa serikali ya Ukraine kujiondoa katika mikoa minne inayokaliwa kwa sehemu na Urusi, yani Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia. Pia alisema Ukraine itahitaji kujitoa rasmi katika juhudi zake za kujiunga na muungano wa kijeshi wa NATO ili Urusi ikomeshe jitihada zake za kuendelea kuyatwaa maeneo zaidi. Bwana Putin alisema, na hapa namnukuu, "Mara tu Kiev itakapotangaza kuwa iko tayari kwa uamuzi kama huo, amri ya kusitisha mapigano na kuanza mazungumzo itafuata mara moja kutoka kwa upande wetu, kwa dakika moja," amesema Putin, mwisho wa kumnukuu. Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak alitaja pendekezo hilo kuwa ni uzushi kamili. Wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo ilisema ni upuuzi kwa Putin ambaye alipanga kuandaa na kutekeleza pamoja na washirika wake uvamizi mkubwa zaidi wa kutumia silaha barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia kujionyesha kama mpenda amani. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.